Way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way.
J. Sasa tunasema usiku wa mabingwa vitasa, usiku wa mabingwa, usiku wa viwango. Tayari ameshapanda kwenye ulingo sasa hivi kwa ajili ya kupima uzito. Mheshimiwa Katibu, karibu sana. Tusogee huku katibu, karibu. Sasa 55 6. Katibu yangu pio.
Halima Bandola akapata kilo 55 naye point. Pambano lipo.
Pambano lipo, mratibu sogea hapo uonyeshe kwamba bauti hii ipo tena, ipo katika kiwango cha juu kabisa kuelekea pale kesho. Kamili. Omari Sultani ulipo.
Namleta kwenu sio mwingine bali ni Jacob Maganga. Penda huyo, unamwona mwanaume kapiga tizi la kutosha, amepata six pack kama yangu, sio mchezo. Hatari hiyo. Naona kule bondia naye ana saula kwanza. Cheki naye vizuri, yupo poa. Rastaman don't give up. Rastaman never die. Huyu hapa Jacob Maganga anakuja kuwitness mwenzake vipi anapopanda. Je, uzito ndio ule ule au vipi? Twende kwenye mzani pale. Anaanza kwanza Jacob Maganga amepanda kwenye mzani. Katibu anaangalia George Silas, tuna kilo ngapi hapo?
Jacob Maganga akapata kilo 6.9.
76.9 Jacob Maganga, asante sana. Shuka kwenye mzani kama hujaupasua. Anakuja sasa mpenda asiyependwa. Na mabondia wenzake wanaokana anasema yeye anamuogopa eti. Wewe ngapi hapo katibu?
Pius Mpenda akapata kilo 75.8.
75.8. Kwa mantiki hiyo katibu, ili pambano lipo alipo.
Pambano lipo.
Athari sana, sogea mbele hapa, sogea hapa mbele kidogo. Tuchekiane. Anaambia kwa six pack tunaendana. Kwa zile garden naniliu wote tunazo. Sasa inakuwaje kesho tunauana? Ambia wewe mtoto mdogo nitakukata rasta. Nataka naambia wewe kesho ndo utajua mimi ni nani, subiri uone. Asante sana, asante sana. Asante sana. Haya, taratibu kwanza. Jacob Maganga, mambo vipi?
Safi, habari.
Poa, mara mwisho ulipanda ulingoni ilikuwaje?
Ndio vile vile.
Haikuwa nzuri.
Yeah.
Sasa mpenda unamweleza nini kesho?
Sababu ni mtoto wa baba. Acha nisiongee mabaya, nitakuwa nimemkosea baba. Alafu huwa anakuwa kama amevamia. Kwa hiyo kwanza ndo anajua madhara yangu, na imani itakuwa amemwambia vizuri, mimi siongee mengi.
Mpenda. Mwamba anasema kuonea huruma kwa sababu wewe mtoto wa baba, lakini una lolote. Wewe unamwambiaje?
Kikubwa mimi nashukuru Mungu naendelea kutengeneza madaraja ya kunifikisha nchi ya ahadi. Hili ni daraja. Hili ni daraja.
Kwa hiyo
Yaani Jacob Maganga ni daraja la kunifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo mimi namshukuru. Kikubwa nimpongeze tu kwa kupata fight na mimi.
unapongezwa kupata fight naye anakuambia ile ni daraja. Wewe unasemaje?
Mimi acha niseme shukrani, sababu maneno yao nimeyazoea. Kuna mmoja amwita Alton Kianja, sijui aliniambia mtoto wa mzazi, alisema kwamba na duka la kunyongea la kujinyongea ni vifaa, duka lao ni jipya la kujinyongea. Kwa hiyo Kwa hiyo katika lile duka mimi ndo mtu wa kwanza kununua vile vifaa nikajinyongea, lakini mchezo wa mwisho amekuja kujinyongea mwenyewe. Kwa hiyo mimi acha nimkubalie tu.
Kila kitu baba umetajwa, njoo baba kwanza useme hapa. Maana hao wote wanao, au sio? Unasemaje kuhusu pambano nao siku ya kesho baba?
Pambano la kesho litakuwa zuri tena kali kwa sababu hao vijana wote wakali, mabondia wazuri. Jacob Maganga ni bondia bora na pia bingwa wa dunia na bondia bora. Kwa hiyo kesho njooni muangalie pambano kwa sababu kesho
Unakubaliana na hilo?
Kabisa. Hapa mimi nakwambia dogo kaingia misaa toto.
Asante sana. Mdhamini wetu Promota washike mikono miwili juu kunyanyua kuonyesha kwamba pambano hili lipo. Makofi mengi sana kwao. Kesho tutaziona Ubungo Plaza, sijasikia bado kelele kwao jamani, au sio? Safi hiyo. Narudi kwako Gilbert Johannes. Tukija kurejea hapa tunakuja na mambo mengine mengi pamoja na Mwakili Nyau. Asante. Chino anasalimiana kwanza na viongozi. Mlundo pale naona anampa hai. Bwana Fadhili naye yuko vizuri. Katibu anamwambia hebu tulia kwanza. Hiyo cheni haiongezi uzito hiyo. Au hiyo fresh tu. Atoe nayo. Leta mimi nikushikie huku hiyo cheni yako. Alafu uone kama mimi kwenye riadha au ndondi nimo. Hatari. Twenzetu. Chuma hicho hapo. Hatari wanaume hao. Wa kwanza kupanda kwenye mzani ni Saidi Chino. Anapanda kwenye mzani pale. Ngapi katibu? Ngapi katibu hiyo?
Saidi Chino kapata kilo 63.4.
63.4. Saidi anashuka chini. Mpinzani wake kutoka Malawi, my friend from Malawi. Anaitwa nani? Kamnyonya? Yobe Kamnyonya. On the way machine. Checking your weight now. How many kilos?
Kapata kilo 61.5.
You've got 61.5 kgs going down now to the face off hapo mbele. Tuanze to face off. Tuonekana kama bout ipo haipo.
Bauti ipo.
Bout ipo. Makofi mengi sana kwao. Wanachekiana kwanza. Chino anamtazama mtoto, mtoto anamwambia we unijui mimi. Takuwa hatari sana. Asante. Kwanza kabla hujanani, ngoja tuongee kidogo na ndugu yetu. Tuanze na mgeni, au sio? Hey my friend, how are you? Libwanji. I can't not hear you, Bwanji.
Ndili bwino kaya.
Tell me, what are you going to do to this man tomorrow?
This jamani anatisha, tunamuonesha.
Sasa kama anatisha, wewe unapigana naye kesho, afu ndio anatisha au wewe ndio unatisha?
Mimi natisha.
Sawa, Chino. Sikia dogo anasemaje kwamba wewe kesho anakupiga vibaya sana na kwamba yeye anatisha. Kule Malawi samaki wakimuona wanakimbia ziwani.
Mimi nachoweza kumwambia nothing to say my friend, welcome to Homeland. You are welcome.
He's saying you are welcome, but my friend, be careful. This welcoming is not very good. But have you ever seen him fight? Ushaona akipigana huyu?
Huyu anashika pabaya, namwambia anashika pabaya, taona kesho.
Ameshika pabaya, ataona kesho. Round ya ngapi? What round are you taking him down?
Raundi tatu unamaliza.
Anasema round ya tatu baba unatembelea mikono. Yeye maneno yake. Wewe unamwambiaje?
That's good.
Akwambia that is good. I think you understand. Let's see each other tomorrow in the boxing ring. Fadhili, nyanyua mikono juu ya wapiganaji wetu. Bwana, pambano lipo kesho kama kawaida Ubungo Plaza, makelele mengi sana kwao, au sio? Yes sir. Kitu kitu, show show. Kazi itakuwa kazi.
Wasiwasi anayefuata na Pius Mpenda na Jacob Maganga.